Hii. Wazazi safi. Asante mheshimiwa mwalimu wetu mkuu wa shule, meza kuu, wazazi pamoja na wahitimu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina maneno mengi isipokuwa tu naona fahari kuona tena leo nasimamia mahafali haya. Hawa wanaanza form 1, nafikiri wameanza kipindi cha awamu ya 5. Shule hii ya Buseresere wakati nakabidhiwa kuisimamia kwenye maendeleo ya kata haikuwa hivi kama ilivyokuwa hivi leo. Na mimi bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji ya wilaya nzima. Buseresere ilikuwa ina changamoto sana, na changamoto ambayo napenda nitumie fursa hii kushukuru Mungu ni baada ya mwalimu mkuu niliyemkuta alipopangiwa kazi nyingine. Wakati watu wanatafakari ni nani wanaweza kumleta kwenye kata ya Buseresere, wakati huo nikiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, iliwaumiza kichwa sana, ni nani anaweza akaja kwenye kata ya Buseresere. Mungu wetu ni mwema, ametuletea mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ananifanya mimi nilale usingizi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Buseresere. Mwalimu wetu Mjuni safi. Kwa kweli ametoa kimasomaso, unanipa faraja na mimi nalala usingizi unapokuwepo hapa. Umeweza kutusaidia kuisimamia hii shule. Shule haikuwa hivi. Shule wakati tunaingia madarakani, wanafunzi sketi zilikuwa ni fupi, lakini tukaamua tuanzishe utaratibu, na ninashukuru utaratibu tumeendelea kuusimamia. Na wakati tunaanza madarakani, baada ya elimu bila malipo, tumepata wanafunzi wengi. Nitumie fursa hii pia na kuwapongeza wazazi, kwa sababu wakati tunaanzisha maendeleo kwenye kata ya Buseresere watu hawakutuelewa. Tulisema walau hata tupate walimu wa muda, lakini kuna baadhi ya wazazi walitupinga, lakini wazazi wengine walituunga mkono, na leo tuna wanafunzi ambao tuna walimu ambao wameweza kutusaidia. Kwa hiyo kwa mfano tusingeleta walimu wa kuajiriwa, walimu ambao tumejitolea wazazi kuwalipa fedha, mpaka leo miaka yangu 5 inaisha, hata hawa leo wangetoka bila kuelewa masomo ya sayansi. Kwa hiyo niwapongeze wale wazazi ambao waliona hili jambo ni jema, tukaendelea kushirikiana nao na kushikamana nao, na tumeendelea kufanya vizuri kwenye mitihani. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wa kata ya Buseresere, wanafanya vizuri sana. Walimu wa kata ya Buseresere oye! Walimu wa sekondari ya Buseresere safi! Ndugu zanguni, hatuwapongezi kwa sababu ya uzuri wa sura zao, tunawapongeza kwa sababu ya kazi wanazofanya. Wameendelea kuwafanya kazi vizuri, tunawapima kwenye mitihani. Buseresere imeendelea kufanya vizuri kwenye mitihani, inakuwa nafasi bora kiwilaya, inakuwa nafasi bora kimkoa na mpaka kitaifa. Kwa hiyo haya mambo yanayoonekana ni kwa sababu ya walimu wameamua kujitolea. Na pia nitumie fursa hii kuwapongeza wazazi ambapo tunaanzisha jambo na mambo yanakwenda. Na hususan kwenye sekondari yetu hii ya Buseresere kuna kitu ambacho tumekianzisha cha kuondoa zero kwenye maeneo ya kata ya Buseresere. Wanafunzi wa darasa la 7 tumeamua kuungana na wazazi, wanakaa mashuleni wakati wa kukaribia kufanya mitihani. Hata hawa wanafunzi leo ambao wametukusanya hapa, tumeanzisha mfumo wa wanafunzi hao kukaa shuleni ili kusudi waweze kupata masomo dakika zao za mwisho. Wanafunzi hao toka mwezi wa 8 wako kambi na wanaendelea kufanya vizuri. Na mimi wakati mwingine naenda kuwatembelea hata usiku. Niwapongeze wale walimu ambao nimewakuta wanafanya kazi hata usiku, kwa sababu wameamua kuhakikisha kwamba tunaondoa zero kwenye kata ya Buseresere, na haya mambo yanawezekana. Lakini pekee yetu sisi hatuwezi kama viongozi. Tunawashukuru na nyinyi wazazi, msife moyo. Hizi shule zimerudi kwenye jamii, jamii ndio tunatakiwa tuzisimamie shule, na sisi kama viongozi tunaendelea kupigana, na sasa tunaendelea kuleta maendeleo hapa. Jamani, mimi sasa hivi ninakamilisha muda wangu wa miaka 5, lakini ndiye bingwa mtetezi. Natamani hata niseme CCM oye, lakini sasa kwa sababu muda na nafasi hainiruhusu. Lakini ndugu zangu wazazi, toka nimeingia madarakani, labda niseme kwa ufupi tu fedha ambazo zimeweza kuingia kwenye sekondari hii. Tumeweza kuleta milioni 50 ambazo zimeweza kutusaidia kujenga madarasa hapa. Tumeweza kuleta milioni 250 kwa ajili ya kuboresha mabweni pamoja na bwalo. Na sasa tumeleta milioni 220 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga kidato cha 5 na cha 6. Mwakani tunakusudia tuwe na kidato cha 5 na cha 6. Mabweni yanakaribia kuisha, mabwalo tayari na fedha za madarasa zimekuja. Tunatamani wanafunzi hao wanapofaulu wasome kwenye sekondari form 5 na form 6 hapa Buseresere. Haya mambo yanawezekana. Moyo. Sekondari hii ilikuwa inapokea wanafunzi zaidi ya 1000 kidato cha kimoja.
Na leo mnaona wanaondoka 300, lakini tunaotegemea kuwapokea hapa ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuendelea kutengeneza miundombinu. Lakini endapo mtaendelea kukiamini chama, tunatarajia kujenga sekondari nyingine ya tatu ambayo itajengwa maeneo ya Buyoga ili kupunguza msongamano katika hii sekondari yetu. Jamani, leo ni siku ya furaha. Ninajisikia fahari sana, form 1 wanaanza na wanaondoka vizuri na wamenihakikishia zero hakuna kabisa hapa. Jamani wahitimu, kuna zero? Kuna zero? Kweli wanafunzi hao wameamua kumenyeka, wanatoka hapa wanakesha, wanasoma kwa ajili ya kuondoa zero. Kwa hiyo niombe wazazi, tuendelee kuwatia moyo walimu, tuendelee kuwatia moyo walimu ambao wameamua kujitolea. Wanakutana na changamoto nyingi, wakati mwingine tuwe na utaratibu basi wa kwenda hata kuwatembelea pale usiku, tuwe na utaratibu wa kuwatembelea shuleni ili tuangalie zile changamoto ambazo wanazo. Changamoto tumezisikia nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi siruhusiwi kutoa chochote kwa sababu ya jiografia ya mazingira, lakini hawa wakiniamini tena nikarudi, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunamaliza hizi changamoto na kuhakikisha kwamba tunapata sekondari ambayo ni huduma bora za jamii. Mahafali oye! Mahafali safi! Leo sio siku ya mkutano, ni siku ya sherehe. Asante sana mheshimiwa, na Mungu awabariki.